Kwa sababu ukiwazuia wale kejo wanapokwenda nchini kwao wanapata shida. Mimi na rafiki zangu wa China, nina rafiki yangu Mchina amerudi nyumbani kwao mwezi wa 4, mpaka leo hajaruhusiwa kwenda nyumbani. Yuko kwenye karantini, kila akienda kwenye vipimo ugonjwa hauonekani, lakini wanamwambia subiri, sababu unatoka kwenye nchi ambayo hamjachanjwa. Sasa hii inakuwa sio sawa kwa raia wengine. Kwa hiyo serikali imeona wale waruhusiwe walete chanjo, lakini kwa usimamizi wa Wizara ya Afya. Wizara ya Afya inasimamia walete hizo chanjo, wawachanje. Lakini pili, nchi yetu imejiunga na COVAX Facility. Watanzania wengi hawafahamu, huu ni mpango ulioanzishwa na Shirika la Afya Duniani kwa ajili ya kuziwezesha nchi zinazoendelea kupata chanjo. Na COVAX Facility wanachokifanya, wanakupeni chanjo kwa 20% ya raia wenu bure. Kwa ukipiga hesabu kuna mzigo wa 20% ya Watanzania, mzigo wa chanjo tutaupata. Kwa hiyo Watanzania watakuwa wako tayari kuchoma chanjo watachanjwa. Lakini pili, kutakuwa kuna pia madirisha mengine kwa wale Watanzania ambao watataka kuchanjwa chanjo kwa kulipia wao wenyewe kwa gharama zao. Wasingependa hii, watakuwa huru. Narudia, chanjo si lazima. Lakini kejo pia tukubaliane kwamba sio Watanzania wote hawataki chanjo, kwa sababu wapo Watanzania ambao wanasafiri. Mimi nafahamu wengi wanasafiri, wanatoka hapo wanakwenda Dubai, wanakwenda Afrika Kusini, wanakwenda nchi zetu jirani hapo, wanakwenda kutafuta kuchoma chanjo. Sasa kipi chema, uache Watanzania alipe nauli atoke hapa aende mbali eti kwa sababu wewe umezuia? Wakati unaweza ukawaletea hapa ukaokoa hizo pesa zao kwa wale wanaohitaji.